Karibu kwenye exclusive interview. Sisi Waswahili tunasema haya ni mahojiano maalum, na unapoziona hizi sura ni kwamba hapa tunazungumza michezo, michezo na sisi, kwa sababu ndicho kitu ambacho tumepewa dhamana ya kukizungumza, iwe talent ama iwe kukabidhiwa madaraka. Pembeni yangu hapa niko na Katibu Mkuu Wizara ya Michezo, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa ambaye niko naye hapa. Tutazungumza vitu viwili vitatu. Kama tunavyoelewa, Tanzania tuna timu mbili tayari tumeshazipeleka hatua ya robo fainali Klabu Bingwa barani Afrika, Simba na Yanga wakigawana njia, mmoja yuko South Africa, mwingine yuko kule nchini Misri. Niko naye hapa katibu mkuu tuweze kuzungumza wao kama serikali kwanza, hii proud mnaoipata kutoka kwenye hizi klabu mbili ambazo ndio zinabeba mpira wa Tanzania. Kwanza kabisa nyinyi kama serikali, wizara, mnaichukuliaje?
Kwanza tumefurahi sana, ni jambo kubwa kwa nchi yetu kupata timu mbili ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Ni mara ya kwanza kwa Tanzania kwanza kuwa na historia ya namna hiyo. Ni jambo kubwa, tunawapongeza na tunawashukuru sana Yanga kwa kuiweka nchi yetu ya Tanzania katika ramani nzuri ya kisoka Afrika na duniani. Lakini pili, tunawapongeza timu kwa michezo yao ya awali ya robo fainali. Kwanza kwa Yanga ambao walifanikiwa kupata sare. Tunasema walifanikiwa kwa sababu kwenye viwango vya soka Afrika ukimzungumza Mamelodi Sundowns na Yanga, Mamelodi yuko juu. Kwa hiyo kupata ile draw kwetu hapa ilikuwa ni muhimu, lakini pia ilikuwa muhimu zaidi kwamba wachezaji wetu wamemjua wanayeshindana naye. Kwa hiyo kwenye mechi ya pili ya marudiano angalau watakuwa wanafahamu tupite wapi ili tuweze kufanya vizuri na kuvuka kwenye hatua hii ya robo fainali. Lakini pia kwa Simba wamecheza na Al Ahly, wamepoteza, lakini wamepoteza kwa ushindi mwembamba wa Al Ahly wa bao moja. Hii kwetu pia bado inatoa fursa kwa maana kwamba Simba wakiwa kule Cairo wana uwezo, wakipata goli moja kule watakuwa tayari wako sawa. Kwa hiyo ni rahisi kwa timu zikaenda kwenye mikwaju ya penati, lakini kama wakiweza kupata matokeo zaidi bado inawapa nafasi. Kwa hiyo Simba wana nafasi ya ama kupata goli moja wakaenda kwenye mikwaju ya penati, ama kupata goli moja na la pili wakaweza kwenda mbele. Yaani mstari kati ya Simba kuondolewa kwenye mashindano na kuwepo kwenye mashindano kwenye hatua inayofuata ni mwembamba na bado unatoa fursa kwao kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana wote, lakini pia tunawatakia kila la heri katika michezo yao ya marudio, lakini tunataka pia wapate ushindi, ikiwezekana waende nusu fainali ili tuandike historia kubwa zaidi, na jambo ambalo sisi tunaamini kuwa linawezekana.
Mheshimiwa, kilichotuleta hapa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga ambayo tayari mmeipa tiketi ya kwenda kule Afrika Kusini kupitia mashabiki. Mmetoa ruhusa ile au mmetoa chochote kitu kwa mashabiki wa Yanga. Vipi kwa mashabiki wa Simba? Serikali kitu gani ambacho mmewaandalia kwenda kuipeleka timu hiyo kule nchini Misri?
Ni kweli tumeona huo mjadala. Yanga walileta barua ya maombi ya kusaidiwa mashabiki wao 48 wanaotaka waende kwa basi Afrika ya Kusini, na tuliyapokea hayo maombi na tumeyafanyia kazi na tukawaambia kwamba tutasaidia. Kulikuwa na mvunjiko wa mawasiliano kidogo kwa Simba kwa sababu tulikuwa hatujapata barua yao ya kuomba. Sasa tumeshayapata rasmi maombi yao na tunayafanyia kazi. Nachotaka kuwahakikishia wapenzi wa Simba wala msikasirike. Kama ambavyo tumefanya kwa Yanga pia tutafanya kwa Simba. Kwa hiyo timu hizi zote ni za kwetu na si timu zote tunazitaka ziende zikafanye vizuri, na serikali yetu haipendelei mtu yeyote. Kwa hivyo wala msiwe na wasiwasi, hakuna timu itakayopendelewa. Watakachokipata Yanga na Simba watakipata. Serikali tunatekeleza wajibu wetu na timu zetu tuziombee zikapate matokeo kwenye hatua hii ya nusu fainali, ili wakirudi hapa basi tu tuna timu mbili ambazo zinaandika historia nyingine ya kwenda nusu fainali baada ya kufanya vizuri kwenye robo fainali. Kwa hiyo mashabiki wa Simba punguzeni. Kule Kongo wanasema doze, doze, msiwe na wasiwasi. Simba nao watachangiwa na serikali kwa sababu ni kuchangia tu, kwa sababu sio fedha nyingi, nadhani kama milioni kama 40 na kitu hivi. Tutachangia kama ambavyo tumewachangia Yanga na Simba, na wenyewe tutawapatia wao, watajibalance wenyewe, wajue wanapelekaje mashabiki au kitu chochote watakachoona kinafaa kwa ajili ya kwenda kusupport timu kwenye mechi zao za mwisho wa wiki.
Tutafanya.
Ni jambo zuri na ni jambo muhimu sana hilo. Mheshimiwa, tuna goli la mama ambalo uwanja Benjamin Mkapa halijafanya kazi mpaka sasa hivi. Mama hajafikiria kuongeza chochote kitu hivi, kuongeza motisha?
Uzuri goli la mama lina kautaratibu tayari kalisha kuwepo. Kwenye hatua ya makundi ilikuwa ni shilingi milioni 5 kwa goli moja kwenye mechi ambayo timu inashinda. Kwenye hatua ya robo fainali ni shilingi milioni 10. Bahati mbaya kwenye michezo hii ya kwanza ya robo fainali hakuna timu iliyopata sifa ya kupata shilingi milioni 10 kwa goli, na kwa sababu hakuna timu iliyopata goli. Kwa hiyo tunataraji pengine kwenye mechi hizi za marudiano za mwisho wa wiki, Yanga wakipata basi ni shilingi milioni 10 kwa goli moja, au Simba wakipata ni shilingi milioni 10 kwa kila goli moja, na tutakapokwenda kwenye nusu fainali ni shilingi milioni 20. Tukienda kwenye fainali ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo wakifanikiwa kwenye robo fainali, nusu fainali, kila goli moja ya mechi ambayo watashinda ni shilingi milioni 20. Wakifunga magoli 10 ni milioni 200. Kama wataweza kufunga magoli 10 ni milioni 200. Hatuna mama hana mbambamba. Hela ipo. Wala usiogope, kazi yao ni kutia mpira kwenye nyavu, basi wakishaweka mpira kwenye nyavu goli, sisi tunawapa pesa. Kwa hiyo hiyo ni jitihada za Mheshimiwa Rais za kutaka kuwapa support timu zetu, kwa sababu zinakwenda kupambana kwenye klabu bingwa, lakini ukweli ni kwamba zinatangaza nchi yetu. Nyuma ya Yanga na Simba kuna bendera ya Tanzania. Na hilo ndio jambo ambalo sisi Watanzania tunalitaka. Tutumie timu zetu zitutangazie nchi yetu, tupate wageni wengi, tupate watalii, tupate wafanyabiashara, tupate wawekezaji, tuitangaze nchi yetu vizuri. Unajua mpaka sasa Tanzania imekuwa moja kati ya maeneo yenye soka lililokuwa sana Afrika. Kwa hiyo tunapenda timu zetu hizi zitupaishe zaidi ya hapa tulipo. Na hili jambo sisi tunaona linawezekana kwa sababu tayari timu zetu zimeonyesha hiyo morali. Na mimi nawapongeza sana Yanga na Simba na wote waliowekeza nyuma ya hivi vilabu na timu zote ambazo zinakuja zinafanya vizuri. Azam wanafanya vizuri, Singida wanafanya vizuri, Ihefu wanafanya vizuri na timu zote ambazo ziko ligi kuu. Yaani kusema ukweli sasa hivi ligi yetu ina ubora. Sitaki nitaje viwango ni ligi bora namba ngapi, watasema wenyewe wanahusika, lakini ligi yetu ni bora. Sasa hivi hata ukiichukua Ihefu ikacheze na Mamelodi, swala la kwamba sijui Mamelodi watafunga 7 halipo. Huyo Ihefu mwenyewe kashamfunga mkubwa. Huyo Simba mwenyewe kashamfunga, nani huyo Azam mwenyewe kashafunga mkubwa. Huyo Singida mwenyewe hali kadhalika. Kwa hiyo hakuna timu mbovu Tanzania. Timu zote ziko vizuri na sisi hilo ndio tunalotaka. Timu hizi zinapokuwa vizuri zinapandisha viwango vya soka vya nchi yetu, na tunapopandisha viwango vya soka vya nchi yetu tunatangaza nchi yetu, lakini kikubwa zaidi tunatengeneza ajira kwa vijana wetu. Leo hii timu nyingi zinafikiria kuja kusajili wachezaji kutoka Tanzania. Zinaposajili wachezaji kutoka Tanzania tunaongeza pato la nchi na tunakuza soka letu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anayataka yatokee kwenye nchi. Tupate maendeleo ya soka, tuzalishe ajira, tukuze uchumi wa nchi yetu kupitia utamaduni, sanaa na michezo.
Mheshimiwa, tukigusia hapo hapo kuhusiana na ishu ya kuongeza ajira lakini pia kuhusiana na maendeleo ya mpira, nadhani ulikuwepo kwenye michuano ya FIFA Series Azerbaijan, na mchezo wa mwisho Tanzania tulishinda goli 3-0.
Azerbaijan.
Asilimia kubwa ya Watanzania ambao walikuwa wanaipigania timu ya taifa kwenye mchezo wa pili ni wazawa. Kwa wewe timu ya taifa ile ya AFCON na hii hapa hii ambayo imecheza michezo ya FIFA Series, umeona kuna tofauti gani?
Kwanza wote ni wazawa kwa sababu mpaka wamecheza timu ya taifa maana yake wote ni wazawa. Kwa kweli vijana walifanya kazi kubwa. Kulikuwa na changamoto kubwa sana ya baridi. Kulikuwa centigrade 6 kule. Mechi inachezwa yani ni baridi kali. Yani ile mechi ya kwanza tumecheza na Bulgaria, pamoja na kwamba tulikosa nafasi nyingi, hatukutumia nafasi nyingi, lakini wachezaji walipata shida sana dakika 30 za kwanza. Kwa sababu baridi kali ilikuwa inawaumiza na nini. Baridi kali, naposema baridi kali, baridi kali hasa. Ukisema nyuzi 6 sio mchezo, ni baridi hasa. Mimi nilikuwepo pale. Sisi tumepiga makoti na nini na nini na magloves na nini, lakini bado tulikuwa unasikia sasa, je, yule aliyevaa bukta yuko pale uwanjani? Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, na ni changamoto ambayo tumeipokea na tunajaribu kuandaa sasa mazingira ambayo tutakuwa tunaziandaa timu zetu kwenye maeneo yenye baridi ili wanapokwenda huko wasiwe wanapata hiyo changamoto. Lakini walipambana. Bulgaria ilikuwa mechi yetu dhidi ya Bulgaria ilikuwa ndo mechi yetu ya kwanza kucheza timu ya taifa ya Tanzania na timu ya Ulaya, na walionyesha upinzani mkubwa. Yaani lile goli moja lenyewe tulilofunga yani ilikuwa lakini kusema kweli walijitahidi sana vijana. Mechi ya pili wameshajifunza, mechi ya kwanza walifanya vizuri tukashinda mabao 3 na timu ile ya Mongolia. Timu ya Mongolia sio mbovu.
Ni timu nzuri, lakini vijana wetu walikuwa wamejiimprove, na kwa sababu tayari tuna wachezaji ambao wanacheza Ulaya, wanacheza maeneo yenye baridi, wanasaidia kuongeza experience kwenye timu yetu, na kama ambavyo tulitangaza siku za nyuma kwamba sasa hivi kila ambaye Mtanzania ambaye yuko nje ya nchi na ana uraia wa nchi nyingine na yuko tayari kuchezea timu yetu ya taifa, kigezo cha FIFA awe na passport ya Tanzania. Tuko tayari kumpatia passport aje atekeleze jukumu hilo la kupigania timu yetu. Na tayari tuna vijana wanacheza Uingereza, wanacheza Spain, wanacheza Australia, wanacheza wapi, wanafanya kazi nzuri na tunawapongeza. Wanacheza Sweden, kina Kwesi Kawawa wale, yule yuko Sweden yule. Ni Sweden, yes. Kwa hiyo tunao vijana na wanakuja wanashirikiana na wenzetu wa hapa nyumbani, wanafanya vizuri, wanapeana changamoto wenyewe. Tumekuwa na timu bora kwa kweli. Safari yetu ya kutengeneza timu nzuri kwa ajili ya AFCON ni nzuri sana. Tuna timu nzuri ambayo naamini hadi kufika wakati huo tutakuwa na kikosi ambacho kinaweza kushindana vizuri kwenye AFCON. Maana hatutaki sisi 2027 tutakapokuwa wenyeji wa AFCON basi tuwe ni timu ya kuja kukong'otwa tu. Tunataka tulete ushindani hasa kama walivyofanya wenzetu Ivory Coast kwenye AFCON iliyopita.
Mheshimiwa, tukisalia hapo kwenye timu ya taifa, mpaka sasa hivi Watanzania hawaelewi maendeleo ya kocha baada ya kusimamishwa kule kwenye michuano ya AFCON. Msimamo wa serikali ni upi? Kuendelea kuwa naye ama mnatafuta chance nyingine ya kutafuta kocha mpya?
Sasa hilo ni sio rahisi kulizungumza kwa sasa, kwa sababu kocha kwanza ana mkataba na TFF. Serikali jukumu lake ni kulipa kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba atamlipia kocha wa timu ya taifa, na ndio jukumu ambalo tunalifanya. Sasa wao mazungumzo yao na TFF sisi tunapokea kutoka TFF. Wao wanatuambia sisi kocha ni Gerson Msigwa. Sisi kazi yetu ni kumlipa. Sasa mengine huko taratibu zao wanaendaje, mkataba wanamalizaje, waliuanzaje, wanaendaje, hilo ni jukumu la TFF na kocha, na mimi nisingependa kulizungumzia. Of course tunatambua kwamba anatumikia adhabu ya CAF na TFF nao walitangaza adhabu yao. Watakwendaje baada ya hapo? Mimi nafikiri ukiwatafuta TFF wenyewe ndio wanaweza wakakueleza hasa wana mpango gani kuhusu swala la kocha. Sisi tutakayeletewa ndio tutakayemlipa. Kwa sababu kwenye eneo hili sisi serikali hatuingilii kabisa masuala ya ufundi. Sisi tunawauliza TFF mnataka tusapoti nini? Kwa wao watatuambia tunataka mtusapoti kwenye 1, 2, 3, na sisi tunawaambia tunaweza kufanya 1, 2, 3. Mengine ni jukumu la wao wenyewe, na ningependa kutumia hiki kipindi kuambia wana michezo wote na vyama vyote vya michezo, jukumu la kugharimia timu ni la chama husika. Sisi serikali tuna compliment, tunasaidia hasa pale kunapokuwa kuna maslahi ya taifa. Sawa. Kwa hiyo tunakuja hata timu za taifa. Sijui ukisikia timu ya taifa ya soka, sijui ya kuogelea, ya ngumi, ya cricket, ya nini, vyama vyao ndio vinavyofanya hiyo kazi. Kwa hiyo vikifanya hiyo kazi, sisi tuna compliment. Maana tumeitisha ile harambee ya kuchangia timu za taifa, Watanzania watoe fedha. Kwa kale ka fedha ambako tumekapata ambako saizi ni karibu bilioni 1 mpaka inakwenda tunatafuta bilioni 2 sasa hivi. Tulishafika bilioni 1.5, tunakwenda bado watu wanaendelea kuchangia kati ya zile bilioni 4.5 ambazo tumepokea ahadi. Kwa bado watu wanaendelea kuchangia na nitoe wito kwa wote kuchangia. So kale ka fedha pamoja na fedha yetu nyingine ambayo tunaipata kutoka kwenye bajeti ya serikali kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya michezo, tuna mega kiasi tunazipatia timu. Hatuzihudumii kwa 100%, maana kumekuwa na changamoto nyingine. Na nyinyi Kishamba Media mwende mkawaambie vyama vya michezo. Kuna vyama vya michezo wanadhani wao kazi yao ni kuandaa timu ili ipewe fedha na serikali iende ikashiriki mashindano. Kibaya zaidi, wengine hata timu zenyewe hawaziandai vizuri. Sitaki kuitaja leo maana tunaonekana kama tunawasakama. Lakini kuna timu hapa tumeipatia pesa, imekwenda imefungwa mechi zote, tena kwingine wanafungwa 70-5, 45, sijui kwa 3, sijui kwa ngapi. Sasa hii sio sawa kwa sababu hizi hela ni za Watanzania. Hatuwezi, vyama vya michezo hawaandai timu vizuri. Unapeleka timu ikienda kule itakuwa inakongotwa tu. Na sasa hivi sisi waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo ametupa maelekezo. Tutakaa na vyama vya michezo na tutaweka muongozo. Timu gani inapata sifa ya kuchangiwa fedha ya serikali, fedha ya Watanzania. Uwezi ukaibuka tu huko umesikia kuna matangazo sijui Marekani, tayari unasema bana sisi tuko saba tunakwenda timu ya taifa tunataka kwenda Marekani. Alafu ukienda mle kila mechi wewe ni kuchapwa tu, ni kutandikwa tu. Hiyo hatutakubali.
Yaani kifupi pesa itoke, jasho lionekane.
Na jasho lionekane. Kwa hiyo sasa hivi tutaweka utaratibu na tutazisaidia timu ambazo zimeandaliwa. Naomba hili muambie vizuri vyama vya michezo. Tutazisaidia timu ambazo tumejiridhisha Kwamba imeandaliwa kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi ipasavyo, tutawapatia fedha. Wala ambao wamejiungaunga tu, wameungaunga wanataka kuondoka, tutawaambia no, kwa sababu pia na sisi kama nchi inatuchafua. Timu inatoka sasa mtu unafunguaje 70 kwa 10 sijui 70 kwa unafunga magoli yote kwa nini? Sisi timu mmeandaa au mkaandaa? Sasa hatuwezi kwenda kwa mtindo huo, kwa sababu kuna Watanzania wanafanya michezo wanaweza kwenda kufanya uwakilishi mzuri. Sasa hii habari ya watu wameungana ungana tu hivi afu wanakwenda wanatutia aibu, hii hatutakubali.
Mheshimiwa, hilo limeshafika, ila mimi hapa leo nataka nisimame na mama tu. Mama bwana ameleta ndege mpya. Unaonaje ile kaenda kwa Simba ile?
Sasa ndege zile zimekuja kwa ajili ya shirika letu la ndege la taifa ATCL. Na kuzichukua zile ndege lazima tufuate taratibu, kwa sababu tukianza hapa sisi kama serikali, kwa sababu ndege imenunua serikali, basi kila unapokuwa na shida unaibeba Dreamliner umeruka nalo, mara umebeba sijui Airbus umeruka nayo, mara umebeba Bombardier, yeye shirika tutaliua kesho.
Tunaenda kuambia wenzetu kwamba tunazo.
Sawa tunazo, lakini kusema kweli shirika letu lina maelekezo ya kujiendesha kibiashara. Kwa hiyo ni vizuri sisi shughuli zetu tukawa kuna wakati tunawaomba wanatufanyia discount na nini na nini, lakini haiwezi kuwa ndio sasa fursa ya kila tunataka kupeleka sijui timu kamata ndege. Si kwanza hizi ndege ziko kwenye biashara. Zina njia zinahudumia. Unapoitoa kwenye njia tayari unaathiri utaratibu wake. Lakini pia kuna gharama za kuiendesha na unajua kuna CAG anakagua. Kwa sasa tukianza sisi serikalini kazi yetu tu ni kuchukua tu ndege kupopoa, unasema kupofoa. Unapofoa tu bure bure bure, shirika tutaliua lile, litapata hasara, tutakosa kesho shirika la ndege. Kwa hiyo pale inapotokea mara moja moja tunapoona kuna maslahi mapana, ndio kama vile ile mwaka jana Yanga wamefika kwenye hatua ya fainali, wanataka kwenda na ratiba yao ya ligi ilikuwa imewabana, tukaona hawa tukiwaacha wapande ndege za abiria watatumia saa 18 kufika Algeria, wakati tukitumia ndege yetu watatumia saa 7 mpaka 9. Kwa hiyo tukasema kwa busara, ili tusiwachoshe wachezaji waende wakashindane vizuri uwanjani, tutafute ndege, wapewe ndege waende wasichoshwe na safari. Nadhani kwa kama masaa 5 hivi, kama saa 5 hivi kutoka Tanzania mpaka kule. Sasa wewe unaweza kufikiria mtu ambaye alitakiwa asafiri kwa saa 18 anasafiri kwa saa 5, huyu umeshamtunzia sana nguvu za kwenda kushindana uwanjani. Kwa hiyo tukasema sisi kama serikali tutoe mchango, na sio kwamba eti ATC walitoa, hapana, Mheshimiwa Rais alilipa. Mheshimiwa Rais alilipa. Sasa haiwezi kuwa kila siku.
Utoe tu.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ni vizuri tukakumbushana kwamba vyama vya michezo ndivyo vyenye jukumu la kuziandaa timu zao, na serikali inapokuja inakuja kuongezea pale ambapo tayari chama husika kimefanya. Na watu wengi wanasema TFF inapendelewa, sijui soka inapendelewa.
Mwenye nacho ongezewa.
Nataka niwaambie kwa timu 7 walizonazo TFF, sisi serikali kama kuna kitu tunachangia hakivuki 20%. Sehemu kubwa wanatumia fedha zao na wadhamini wao. Sisi tunazungumza hapa tumechangia Taifa Stars, kuna under 17, kuna under 15, kuna timu ya wanawake, ya wakubwa na wadogo.
Hizo zote jicho la serikali.
Wanatoa wapi? Wanatoa wenyewe.
Hizo zote zikisema ziangalie jicho la serikali, serikali inakufa.
Wanatoa. Sisi kwenye wizara tutakosa hela sisi za kuendesha shughuli za serikali. Hela zote tutapeleka kwenye timu. Umeona? Kwa hiyo sio kweli kwamba serikali inaangalia tu soka peke yake. Hapana, tunaangalia yote, isipokuwa hatuwezi kuchangia kwa 100%. Ni vizuri vyama vya michezo na vyenyewe vikawa na mipango ya kuwa na fedha kwa ajili ya kuzisaidia timu zao. Serikali ikija inakuja inachangia pale ambapo pamepungua. Kwa mfano, mwezi uliopita tumechangia chama cha netball Tanzania. Tumewapatia fedha, wamepeleka timu Afrika Kusini. Hawa chama cha netball mwaka jana tulishindwa kuwapatia kwa sababu kwanza walituletea taarifa ghafla, na wakati ule na sisi tulikuwa tuna mambo mengine tumefanya, hatukuwa na fedha na tukashindwa kupeleka timu ile, haikwenda. This time wamejiandaa mapema, tumewaandalia hela ya usafiri, hela ya kuishi kule na hela ya kula, wamekwenda. Lakini tumewakumbusha na wao kwamba na nyie kama ilivyo TFF, jipangeni kama chama kutafuta fedha kwa ajili ya kuandaa timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa. Timu ya taifa lazima muandae. Wanafanya hivyo kwenye riadha, wanafanya hivyo kwenye ngumi. Sasa hizi ukiangalia mabondia wetu wako kwenye majimu huko. Mimi sipeleke hata 100. Wanaandaa wenyewe, lakini unakuta chama kingine anataka aje alipiwe kambi Tanzania, alipiwe kambi huko anakokwenda kushiriki, alipiwe tiketi ya ndege, apewe chakula, apewe sijui posho za wachezaji. Sasa nyinyi chama mnafanya kazi gani?
Kwani mbona wale Ramadhani Brothers walalamiki hao?
Na wanajigharimia wenyewe. Hey, Kwa hiyo hatusemi kwamba tunakwepa majukumu, lakini ni vizuri vyama vya michezo vikatambua wajibu wake kwenye kuandaa timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa. Na sisi serikali tupo kwa ajili ya kusaidia, kuchangia pale ambapo pale ambapo wamekwama.
Mmekosekana, panapohitajika,
Na tunapokuwa na uwezo. Maana sasa wakati mwingine unakuta mtu kaja ghafla, sisi tuna timu yetu inakwenda sehemu fulani, tunataka milioni kadhaa.
mnaua bajeti.
Sasa unakuja, sasa umekuja ghafla, mimi sina hiyo fedha. Unataka nifanyeje? Sasa kama ndio hivyo timu haiendi, sasa haitaenda ndio, kwa sababu wewe ukija serikalini kuna mipango.
Mheshimiwa, tukimalizia, Simba na Yanga wameshagawana nchi, yuko South Africa Yanga, yuko Misri Simba. Kwa mwenendo unaoenda huu kwenye hii michezo miwili iliyochezeka, unaiona timu mojawapo hapa ikileta medali tena kwa Mheshimiwa Rais?
Mimi naona timu zote zinaweza kufanya vizuri. Naziona kabisa timu zote zina nafasi. Tuwaombe waende wakafanya vizuri. Na bahati nzuri timu zetu tumeziandaa vizuri. Yaani ukiangalia Simba ya miaka 5 iliyopita na Simba ya leo ni tofauti kabisa. Ukiangalia Yanga ya miaka 5 iliyopita na Yanga ya leo ni Yanga tofauti kabisa. Kwa hiyo tuwape maua yao. Yanga na Simba wameandaa timu zao vizuri. Hali kadhalika na timu zingine za ligi kuu, lakini kwa sababu leo tunazungumzia hizi zilizoko kwenye robo finali ya Klabu Bingwa Afrika, basi tuwape maua yao. Kwa ni timu ambazo zinaweza kufanya ushindani, na ndio maana wamekuja Mamelodi hapa. Si walishindwa kufunga, kwani kipimo ni nini? Sasa ubora wa sisi tunaangalia dakika 90, si hawakufunga. Hawakufunga. Sasa kama hawakufunga tulikuwa sawa hapa. Sawa, watasema sijui ball possession au walikuwa na asilimia ngapi au wana ngapi, lakini mmefunga. Unaweza ukaoga afu mjini usiende. Kwa hiyo sisi tunaangalia matokeo. Kwa hiyo timu yetu imefanya vizuri, wamejitahidi. Al Ahly sawa ni timu kubwa inakuwa ranked namba 1, lakini wamekuja hapo walipata kamoja tena kakubahatisha. Umeshanielewa?
Piga nikupige.
Lakini Simba walitengeneza nafasi nyingi. Maana yake tuko karibu sawa. Hosi ajabu Simba wakaenda kupata matokeo Cairo, inawezekana. Yanga walifungwa hapa mwaka jana. Walipokwenda kwao walifanyeje? Walipindua meza. Inawezekana. Maana yake ni kwamba timu zetu sasa ziko bora. Zina uwezo wa kumfunga mtu yeyote, kwa sababu kama unaweza ukatoka draw na Al Ahly, sijui wewe umewekwa sijui namba 5 huko namba ngapi, yeye yuko namba 1. Sasa mnatoka draw mko sawa. Kama unaweza ukatoka draw na Mamelodi, mko sawa. Sasa ndio maana yake. Sasa ya mengine ni mbinu tu za uchezaji. Wewe umeamua uje unakimbia kimbia muda wote, lakini kwenye nyavu uingie.
Bwana Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana. Nadhani tutaongea mambo mengi, ila mwisho wa siku tusubirie timu zetu zitafuzu ama, ila mimi na imani kuna kitu kitapatikana.
Mimi naamini zitafanya vizuri. Tuwaombee wachezaji waende wakafanye vizuri.
Okay. Nilikuwa hapa na Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa, ambaye yeye amezungumza vitu vingi sana. Kikubwa ni kuhusiana na maombi ya wanasimba kupatiwa dege la mama kwenda kule nchini Misri kwenda kushuhudia klabu yao kipindua meza. Tusubiri tuone, tusubiri tusikie taarifa kutoka serikalini kupitia wizara, kipi ambacho kitakachojiri, lakini inavyoonekana mambo ni mazuri kweli kweli. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp, na hizi ni update za Kishamba TV kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso.